Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana.
Yeah.
Leo kukiwa na mchongo ambao unafanya vizuri kwelikweli Tanzania kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Yeah. Mm.
Issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz Simba na mwanamuziki wake mpya tunamuita Zuchu.
Na mwanamuziki wake mpya Zuchu.
Watu wengi
Bana, maneno yana trend sana kwa mitandao ya kijamii kuhusu msanii wake mpya. Watu wanajiuliza hivi kwa nini Diamond Platnumz anampa promo sana Zuchu?
Yeah, imekuwa ni wakati ambao maswali mengi sana yanaingia kwa watu kwa sababu Diamond hakuonekana kumpa support mwanamuziki mwingine yoyote kutoka WCB kama ambavyo anampa Zuchu.
Mm. Eh, eh. Eh, eh. Yeah.
Watu wengi wakiwa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho Diamond anakiona kwa Zuchu ndio maana anatoa support kama hii.
Mm. Eh, eh, eh. Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana, hata kwa ndugu yake mwenyewe QueenDarleen hakuwahi kumpa support kama hii.
Mm. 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 Eh.
Lakini kitu kingine ambacho kinawafanya watu wafikirie sana Diamond kuna kitu gani ambacho inamfanya iwe hivi kwa mwanamuziki huyu Zuchu ni kwamba ukumbuke kuwa alikuwa kwenye mahusiano na msichana Tanasha Donna, mtu ambaye alizaa naye kabisa, na ni mtu ambaye alifanya nyimbo na Mbosso,
Mm. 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 Eh. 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 Eh.
alifanya nyimbo na Diamond Platnumz.
Eh.
EP ilitengenezwa na studio za Wasafi.
Eh. Eh.
Ni kwamba watu wanajaji kwa sababu Diamond alikuwa hakuweka kuweza kumpush sana mpenzi wake kama ambavyo anampush sasa hivi Zuchu.
Eh. Yeah. Mm.
Watu
Na ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz katika page yake ya Instagram ameweza kumposti zaidi ya mara 50. Eh.
Yeah, imekuwa ni kipindi ambacho anamposti sana, so kwenye Instagram tu
Eh. Eh. Na Twitter vile vile.
Twitter, Facebook anakuwa yani mpaka watu sasa hivi wanajiuliza inakuwaje hii page sasa hivi imekuwa Zuchu ama vipi kutokana hadi YouTube.
Eh. Eh. Hadi YouTube ujue anaposti sana picha zake.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz amewekeza nguvu sana kwa sababu tunaona kila anapoenda Diamond Platnumz tunamuona Zuchu.
Yeah.
Kwa mfano jana wameonekana Mlimani City anafanya shopping.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ni kitu ambacho watu kimewashangaza sana. Hivi kwa nini Diamond Platnumz mpaka anaamua kumfanyia shopping Zuchu?
Yeah. Yeah.
Yaani ni kitu ambacho kimekuja watu kinawashangaza.
Yeah.
Yaani hiyo ni promo ya aina ipi? Kwa sababu tumeona hata kwenye mavazi unaenda naye ni kitu ambacho kidogo sasa ingekuwa kununua vitu vyetu vya ndani vile, sio shangaa kaenda naye se.
Yeah. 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 Wazee baba wanakuambia wazee baba wanakuambia kwamba bwana sisi tuangalia kitu, subiri mwisho wa picha itakuwaje? Mwisho wa picha inakuwaje? Bwana kuna watu wanasema kwamba Diamond sasa hivi ni kwamba
Alafu chengine unajua Mondi ni bachelor sasa hivi.
bachelor hana mtu.
Hana mtu, au sio?
Kwa hiyo sasa hivi bwana Diamond bwana ni bachelor kama vile ameachana na Tanasha nini.
Yeah,
Sasa watu hawajui bwana jamaa anahemea wapi, anapumzikia wapi.
Wapi?
Kwa hiyo Zuchu bwana, ukaribu huu watu wanasubiri bwana kuona picha la mwisho wa mchezo itakuwaje, kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Itakuwaje?
Lakini ni wakati ambao kitu ambacho kimewashangaza zaidi zaidi zaidi, ukumbuke tangu atangazwe Zuchu ndani ya lebo ya Wasafi ni kwamba ni wiki mbili, lakini ameshaingia kwenye matangazo makubwa ya Pepsi.
Ya Wasafi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Diamond amemfanyia mchongo mule.
Chongo.
Ameshaingia kwenye tayari kwenye matangazo, ni moja kati ya mabalozi.
Yeah, of course ni kitu kizuri kwa sababu yani kuwa balozi wa Pepsi sio kitu kidogo, unajua, si ndio?
No. Yeah.
Na Zuchu kuwa balozi wa Pepsi ni kitu ambacho ni Diamond mwenyewe kamfanyia, kwa sababu ukiangalia Diamond anampa promo sana Zuchu.
Yeah. Yeah.
Na kuna bango sijui niliona sehemu wapi, sijui kuna bango fulani hivi yani ile bango lina display Zuchu.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wanamuona hata njiani huko watu wanamuona. Yaani jinsi gani anavochukua ile nguvu yani ya kumpromote msanii wake. Yani anajaribu kuforce.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anajaribu kuforce kwa kila aina ya promo ili aweze, ili mradi tu ampromote msanii wake. Umeona?
Bwana huyu jamaa bwana so poa. Yaani Ndani ya wiki moja mtu alikuwa kashaingia kwenye rekodi nyingi sana.
Rekodi nyingi.
Ameshaingia kwenye wasanii chipukizi ambao wanaangaliwa sasa hivi barani Afrika. Lakini pia ameshakuwa msanii ambaye ameweka rekodi kuingiza subscriber wengi ndani ya wiki moja. Kwa hiyo Diamond kitu ambacho anakifanya kwa Zuchu ni kizuri, lakini kwa vitu ambavyo watu wanavihisia hisia bwana, visije vikatokea kweli bwana. Huyu ni msanii wako bwana.
Alafu chengine ningependa kuongelea, unajua kupiga subscriber wale ndani ya wiki moja sio mchezo, kwa sababu tumeona wasanii wengi wakubwa sana lakini subscribers zao ni wachache.
Yeah. Yeah. Yeah.
Viewers zao vile vile. Anaweza akapost nyimbo msanii, lakini msanii mkubwa kabisa, unaona kabisa huyu msanii ana jina kubwa, lakini akipost nyimbo katika ukurasa wake wa YouTube anajikuta hata kwenye trending haingii.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini tumeona kwa msanii mpya wa WCB ambaye anajulikana kwa Zuchu, ameposti kazi ndani ya wiki moja namba 2 on trending.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho kimewashangaza mashabiki kwa sababu msanii chipkizi watu walikuwa hawajawahi kusikia nyimbo yake yoyote.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona? Ameposti tu nyimbo imekuwa ni, lakini tunaona jinsi gani unyama wa WCB ulivyo.
Watu wanakwambia wazee wa fitna, wazee wa fitna.
Simba.
Hapo kitu chingine ni kwamba Zuchu amekuwa mwanamuziki ambaye ameweka hata historia kwa Tanzania, kuwa mwanamuziki ambaye wa kwanza kwa kupokelewa kwa nguvu sana.
Yeah. Yeah.
Hakuna mwanamuziki ambaye amepokelewa kwa nguvu sasa kwa hao wasichana kama Zuchu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu chingine ambacho kimemtengenezea yeye, lakini pia baadhi ya watu ambao hata Diamond mwenyewe anamsisitizia sitaki kuja kuziona bifu na wasanii wenzie. Kwa hiyo usije ukajiona vipi ukaja ukajivimbisha, hapana. Hicho kitu sisi hatukitaki.
Hapana.
Lakini kwa tukio ambavyo vitu vinaenda, tusubiri kumuona Bi Aja Kopa na Mama Dangote wakiitana nani?
Wow.
Vivue, wanaita vivue, vivuele, vivuele, vivue, vivyele.
Inaweza ikatokea. Unajua bwana, kwa sababu ni binadamu, au sio?
Vivyele. Yeah.
Binadamu kama binadamu, kuna mambo mengine yanaweza akafanyika kwa sababu watu, kila mtu ana hisia, upendo vile vile, umeona? Kwa hiyo labda tutegemee Mondi naye anaweza mambo yanaweza akatokea pale, kwa sababu ukiangalia pale sasa hivi vitu ambavyo tunaviona vinaendelea endelea hatuelewi.
Yeah. Kwa picha zile jana zilikuwa zikionekana pale Mlimani City wakiwa kama kuna sehemu fulani alikuwa kama amekaa hivi Zuchu, anakaa amejiachia sana, yuko mzee baba Simba pale nini.
Yani
Yaani
Unajua nikwambie kitu, unajua kufanywa shopping sio mchezo.
Tena na Simba.
Na Simba, Diamond Platnumz, Chibu, Dangote, Anamfanyia shopping.
Bwana, sisi tunategemea kuona hizi promo zikiwa kubwa sana kwa Zuchu, lakini hizi promo hizi mwisho wake hizi promo nyingine bwana, mwisho wake tunaona kabisa hatari sana Simba bwana.
Yeah. Amna, unajua nini? Labda kazi tu. Labda kazi tu kaamua kumpromote msanii wake.
Mwanangu, kazi ndio mpaka peji zako zote, yani unaziba, yani peji zako zote ndani ya wiki mbili huposti picha yako. Ukiingilia Instagram, Twitter, YouTube, Facebook ni Zuchu, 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 Zuchu. Kwa nini Zuchu? Kwa nini hakuwahi kuwa Harmonize, hakuwahi kuwa Rayvanny, Mbosso, QueenDarleen? Kwa nini Zuchu? Kuna nini? Mbona support yake inakuwa kubwa zaidi kuliko wenzie? Kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili, Diamond na Zuchu? Kuna kitu gani bwana?
Labda tusubirie. Labda anataka kuwa msanii mkubwa sana. Labda Mondi mwenyewe anaamua kutengeneza msanii ambaye akisimama sehemu yoyote atajivunia. Yes, yule pale nimemtengeneza mimi. Maybe ni hicho tu, lakini watu, unajua bwana, watu hawaishiwi maneno ya kuongea, au sio? Watu wengine utakuta wanasema sasa hivi Mondi sasa hivi ndo anamiliki penzi jipya pale. Umeona? Kuna watu wanaongea sana. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ukipitia comment nyingi, watu ndio hicho kitu wanakizungumzia.
No.
Maybe Mondi sasa hivi anaweza akapoa pale, lakini ni maneno tu ya watu. Huwezi jua Mondi kitu gani ambacho anachokiplani kwa Zuchu. Umeona?
Yeah.
Na mpaka jana kuonekana Mlimani City vile anamfanyia shopping. Ni moja ya promo, kwa sababu tumeona kwa mfano kama hapa tunamuongelea Zuchu na Diamond Platnumz jana amefanya shopping.
Yeah. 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 Yeah.
Ni moja ya promo, tayari ameshapata promo.
Yeah.
Umeona? Kufanya vitu kama hivyo, maybe tutegemee Mondi mwenyewe anaamua tu kumtengeneza msanii wake.
Yeah.
Yeah.
Watu wanakuambia tumeanza kumuona shopping za Mlimani City. Sasa hivi karibuni tutegemee kuanza kuona hotelini.
Hoteli zimefungwa lakini sasa hivi.
Yeah, sasa kuna nyumba ya Mbezi ile. Afu hamna nani sasa pale.
Nyumba hamna nini?
Tanasha yupo. Kwa hiyo kuna mlinzi sasa, mlinzi
Kuna mlinzi lakini. Kuna mlinzi lakini gari la Tanasha bado lipo.
si unabadilisha gari tu.
Gari la Tanasha bado lipo lakini.
Gari lipo lakini pale si unabadilisha tu mambo fulani. Bwana bosi, nakuja leo kukuoshea vyombo.
Hapana. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. Sidhani. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, unajua bwana, kitu ambacho najiuliza sana. Hivi kwa nini Diamond kaamua kumfanyia promo kubwa sana huyu msanii? Unajua ni kitu cha kujiuliza sana, kwa sababu tumeangalia wasanii wengi ambao wameingia WCB.
Ndio hicho. Yeah.
Sidhani kama ameshawahi kumposti. Hivi nimejaribu kupitia katika posti zake za Instagram. Diamond Platnumz amemposti zaidi ya mara 50. Instagram. Sasa huwezi jua sasa Facebook napo ni vile vile.
Yeah.
Ukiingia Twitter napo anazidi kumpromote sana. Yaani mpaka sasa tunashangaa, tunajiuliza kwa nini?
Baba, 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 mwanamke ni mwanamke tu baba. Asikwambie mtu, mtoto ni mtoto tu. Wale walikuwa wengine madume, ile nini, mtoto ni mtoto tu. Na
Kwa hiyo madume hayatakiwi sana kupromotiwa, au sio?
mtoto si lazima umpe promo kubwa, ujitengenezee mazingira mazuri. Diamond anatengeneza mazingira.
See.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, nijue kama Ngovi Zidon.
Ndoleli ebana, msisahau kufuatilia Top Level TZ kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification zetu punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Asante.
We out.